Vituo vyote vya afya vinajengwa kati ya milioni 400 na milioni 500. Ujumbe uende halmashauri. Nimeuliza milioni 600 mnajenga nini? Milioni 400 au 500, 500 kwa maeneo yaliyo mbali upatikanaji wa bidhaa, sio hapa Kipanga, karibu na Masasi. Hapa kituo cha afya ilikuwa kiwe cha milioni 400, na kituo hicho kilitakiwa kuwa na jengo la na mama na mtoto linalojitegemea, sio cha kuunganisha kama hii. Hapa mlichofanya hapa ni kubana pesa, na kama mmefanya hiyo, marake nategemea mtapanua wigo wa kuongeza na majengo mengine. Milioni 400 mpaka 500 inayotolewa na serikali yenu inajenga jengo kubwa la mapokezi kwa wagonjwa wa nje. Hapa hakuna. Mmetega tega, mtumie majengo ya zamani kupokelea wagonjwa. Yale yatakiwa yabaki kama yalivyo. Milioni 400 mpaka 500 inatolewa na serikali inajenga jengo kubwa la mama na mtoto, ramani yake sio ya kuunganisha na maabara. Milioni 400 au 500 inajenga jengo la kupima magonjwa yote, kwa jina jingine maabara, linajitegemea likiwa limesimama lenyewe. Milioni 400 mpaka 500 iliyotolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lazima ujenge chumba cha mapasuaji kinachosimama chenyewe, sio kuunganisha na mahali. Milioni 400 mpaka 500 inayotolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan lazima ijenge nyumba ya daktari, ijenge jengo la kufulia nguo, ijenge jengo la waliotangulia mbele za haki. Majengo 7 yasimame yenyewe kwa shilingi milioni 400 mpaka 500. Milioni 400 mpaka 500 inayotolewa na serikali kwa wale halmashauri yenye ubunifu wanajenga pia na korido ya kupita wagonjwa kutoka jengo moja mpaka jengo jingine. Hapa haiko kwenye mpango. Sasa halmashauri ya Nachingwea, naomba mnisikilize. Mmepata milioni 600. Nataka kujenga kituo cha afya. Nimekuuliza mganga mkuu, mnataka kujenga nini? Umeonyesha hayo majengo tu. Hujaniambia plani ya korido kutoka hapa kwenda pale, kutoka hapo kwenda hapo, hapo mpaka huko, kutoka hapa kwenda hapa, hapo mpaka huko. Akataka niwaambie milioni 600 ni nyingi. Nataka nione mkijenga korido, na nitarudi tena Naipanga kuona ujenzi wa korido. Naipanga oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Ili mradi fedha milioni 600 imeingia hapa, zile 200 za awali na milioni 400 nyingine.
Nitakapokuja kukagua na kufungua kituo hiki, na kituo hiki wa kufungua aliko waziri mkuu tu, ili nije kuona mmejenga na korido inatoka mlango huu kwenda pale, unganisha hapa kwenda jengo la zamani, chomoza jingine huko liende kule nyuma, toa hapa nenda jengo hili na hapo kwenda hilo la mbele.
Uje tarehe 20 Disemba.
Naipanga oye! Nataka nije lini hapo?
Tarehe 20 Disemba.
Tarehe 20 Disemba eh? Sasa mimi nakuongezea siku. Acha mmalize Disemba yote na korido. Mimi nitakuja Januari mapema. Alafu nije Januari nisikute korido na majengo hayajaisha, mtafute barabara ya kwenda. Hakikisheni kituo hiki cha afya cha milioni 600 lazima kiwe na korido, ili mgonjwa akiletwa hapa wakati wa jua kali atembezwe kwenye kitanda, sio kumbeba mgongoni. Ili mgonjwa akija hapa wakati wa mvua atembee kwenye kitanda, amelala kichali, aloi mvua, apite kwenye korido kutoka kwa daktari, aje hapa, aende theater, aende wapi kwenye korido. Nachingwea oye! Umenisikia eh?
Nimekusikia mkuu.
Umenisikia eh?
Nimekusikia mkuu.
Usio kaomba uhamisho, sio tumishi, hakuna kuomba uhamisho huyu. Sasa malize hii kazi. Manake hii nimeiona maeneo mengi, tunakwenda ukagua tukiwapa muda, huku nyuma mnaanza kuomba uhamisho, unajua mimi nauguliwa na mama nani, anatoweka ili asikute. Hakuna kuhama DMO hapa mpaka jengo hili likamilike.